Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes, watu wangu, niko concerned kidogo. Ile time Kenya kulikuwa affected na mafuriko, flooding kila mahali. UAE in general kuna pesa ilipeana ya kusaidia wale watu wako affected. And you all know, especially wale watu wako hapa Dubai, UAE, and you all know wali gazette hiyo do. Wao ni poa, wao wakisaidia they are accountable and they want to take full responsibility and wakisaidia, wako na ile mindset ya tunasaidia kwa sababu nobody knows about tomorrow. It's just a good relationship Kenya iko nayo na UAE. But that's not the thing. Swali ni, watu wangu, wale watu wako affected, maybe ni sisi tu tuko hapa hatujui, hatujafikiwa na updates. Na watu wamekuwa compensated kweli? Like wamesaidiwa na hiyo do? Because it was a lot of money, it was over a billion Kenya shilling. I think ingesaidia watu kadhaa. Swali tu. Anyway, si ya maana, but ni ya maana. Alright, perfect. Watu wangu, watu wengi wenye nimekuwa kisema waniuliza maswali kutoka Kenya hapa UAE, popote una watch hizi video zangu ukiwa kuna swali imekuwa ikijirudia sana sana sana. I do understand that watu wengi wanatafuta kazi. Najua life ni hard sana Kenya. Of course hata hapa Dubai wale watu wakuja kutafuta kazi, inafika mahali mazee inakuwa so overwhelming. It's super hot out here inafika sahii, I think by next week itakuwa 42 and degrees, and alafu plus the humidity, it is very hot. So Kenya natry kusema ni life ni hard sana, alright? So ile swali imekuwa ikijirudia ni okay, mi niko na hii situation, kuna mtu aliniambia nimepata passport, please nisaidie venye naweza pata job. So siwezi jibu hao watu wote. Again, watu wangu, I try as much as I can to reply, but if I don't reply, watu wangu, sometimes I have to filter, because kujirudia tena sana si poa, but it's good nikiweka hizi video hapa so that tusaidiane and pick what you need from my videos, okay? So that's why it's always good, watu wangu, mna share. Sometimes we post hizi video zangu mahali wengine wa delete, but I will try my best. I will never give up. Nitakuwa nikiwa update straight to it. Wale watu wamekuwa wakiuliza, sorry, about naweza pata job aje, ni nini. Most people they dwelling on agents, okay? Wacha niwaambie tu kweli, watu wangu, vitu zimechange, alright? Wale watu walikuja hapa Dubai kitambo, most of them walikuwa wapata wanakuja direct kutoka agent, alafu recruiter na waleta na compensate the air tickets, the medicals, the visas and accommodations. But vitu zimechange sahii, haiko hivyo. Hii nchi UAE imejaa watu sana from all over the world. There is, walisema kuna wako na watu wako na over 100 nationalities hapa, na most of those people wanakuja hapa, either they are experts wanakuja kuinvest hapa, but majority of the people wenye wako UAE wanakuja hapa kutafuta kazi, alright? So swali yangu ya story ya agent ni vitu zimechange, si kama venye zilikuwa kitambo. Hakuna agent mwenye anasaidia watu hapa Dubai. Mostly wenye wanafika hapa Dubai wanafikiria kuna agent. Let me tell you, these guys wata conduct the interviews. They will ask for money. Of course, that is the subject. They will ask for money. Watafik, oh, sijui tu tupatie do so that we can organize your medicals and the process and all this. Ni do yako tu wanakula, alright? Mi naomba tu watu wangu, ukifika Dubai kutoka home, try venye ulijigharamia ticket, visa, umekam hapa. I'll keep on repeating this over and over. Jitafutie job. Teseka for some time, jitafutie job. Usitegemea hao wakora. Hapa kuna wakora wengi sana. It's so sad that our own people ndo wanatukondo. It's sad sana.
I have a lot of messages. We have so many people even now as we speak. Mkiingia pale Sharjah, pale Ajman, Dubai it's very rare, but Sharjah, Ajman sana utapata kuna Wakenya wako stranded mahali, na si ati they are lazy, they don't wanna work. No, it's because kuna mtu ashawa exploit. Kuna watu yani amekula pesa yao. It's so sad. Straight up. So story ya agent hakuna, na kama kuna agent anatafutia watu kazi hapa, they might be there, but zile kazi unakutafutia ni kazi zenye huwezi taka, ni kazi zenye first of all zina job security, it's risky. Ni zile job yani watu ukishikwa na karao hivi na kushika, they don't even care who your boss is. Hapa they don't care about that. Wewe tumekupata in act done, wewe unaenda ndani. Kenya deportation, usiwahi kuja hapa tena, ban. So watu wangu, I hope I'm so clear on that. And story ya agent, we mi naomba tu, mimi ni yule, mi na preach sana, ukiwa Kenya tafuta namna. This is the only country yenye unaweza ingia kwa mtandao by your own, by yourself. Within 1 hour umepata visa. Okay? Kama hapa napenda maswali za how much do I need kukuja hapa, kila mtu ajievaluate. So napenda maswali kama hizo juu maswali kama hizo mi try kurecommend watu as a beginner ukikuja hapa kutafuta kazi, Sharjah is the best place, is affordable and unapata bed space inaanzia 650, 700, 500. Kuna wenye aliniambia ukikuwa na watu niletee 550 upper bed, cause inakuanga zile double decker, unazijua. So Dubai hakuna kitu kama hiyo. Dubai it's 900 and above, but as a beginner, kwa sababu you need to look expenditure zako. Usikuja hapa kuspend do, kama hapa kutafuta job. Ukipata place ya kukaa lipa hiyo 500. Forget about the convenience and the comfort, hizo zitakaa baadaye. Ukisha get job hapo uta relax, vitu zitakuwa sawa. Alright, ulizeni maswali kama hizo, but maswali za agency nimeweka hapa clear. Please usitrust mtu na pesa yako, usitrust mtu pesa yako. Kuna watu wenye wamekaa chini wako zile za okay, what can I do? Hapa watu wako stress sana. Naongea about wale wakora wako hapa kumake some side hustle. So naona the only thing ni kukon watu. Manze, there's so many things you can do as a side job hadi Kenya, well, still here, other than conning people, stealing money from people, innocent people. Si poa. Okay, life ni hard sana Kenya, watu wanategemewa na mafamilia zao. It's so hard. Tusaidiane. Ukipata kama mi niliwaambia, nikipata job, nipate kuna mtu anaoffer job, the first thing nakuja hapa kuidrop. Yeah? Ni hadi Instagram nita drop, Facebook nita drop. Kama kuna mtu ana need watu naeka hapa. Okay? So acha nijirudie tena pale huku UAE hakuna story. Kampuni zikitaka watu they don't even use the agents anymore. Wako na nini, wanaeka kwa mtandao kila kitu siku hizi kwa mtandao wana nini, wana advertise job zao kama walk-ins. Alafu a lot of recommendations. Kampuni ikitaka ku extend maybe another branch, what they do, they just use their own employee recommendations. Hey, mko na watu wanatafuta kazi. That's how it is. That's what mi waambia watu wangu, ukiingia pale Facebook, wacha kuchat nao wakora, try talk with people who are focus, wenye wanakuwa na hizi majob. Wacha nifikishe hiyo mambo ya agent hapo, kwa sababu if I go too much, I think nitaanza ku, it's sad kwa sababu niko na maswali mingi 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 sana and nikiscroll hivi na kuanga tu sad. I do understand watu wanapitia hardship, lakini mi naweza waomba tu be wise, be wise. Usitrust sana watu manzi. Okay, God bless sana. Keep on trying watu wangu, okay? And you never know, hizo CV drop, drop, drop. Ukiwa Kenya, research, research, okay? Itajipa tu. Alright, you never know manze. God bless sana.